Jina langu Haruna Amor, ni FIFA instructor, FC instructor, kocha wa makipa wa national team ya Tanzania, na katika makipa walitoka na mikono yangu ni Ali Al-Habsi aliyocheza Uingereza miaka 5, na tumekuja hapa kuendeleza, kujaribu kusaidia kuendeleza makocha wa magolkipa, na hii inakuwa kozi ya tatu naifanya. Kabla ya miezi 2 nilifanya level 2, na kabla ya miaka 2 nilifanya kozi, na hii ndio kozi ya tatu naifanya hapa Tanzania.
Coach, tatizo kubwa la Tanzania ni magolikipi na umepata nafasi ya kuandaa makocha ambao wanaenda kuwafundisha hao magolikeeping. Unadhani magolikipa wetu wapi wanafeli ama makocha waliokuwa nao wapi wanafeli?
Hauwezi kusema makocha na feli wala makipa. Hii ni process kwamba kufanya kozi na mimi na uhakika kwamba Tanzania wana makipa wazuri. Nikiangalia history kina Mabusasa, Omar Mahadhi na nani, makipa wazuri, hata makocha wazuri, lakini hawana ile taalimu ya kukocha ya kisasa. Na si katika hii program tumepanga kwamba baada ya miaka 2 au mitatu tujaribu tuwe tuna makipa wazao na makocha au makipa wazao katika club zote.
Coach, timu nyingi za kaskazini magolikipa wao ni wazawa, Morocco, Misri, Tunisia, Algeria, lakini sisi kwetu imekuwa ni tofauti. Unadhani kama shirikisho likipendeza zaidi kuweka kanuni hiyo, tuwe na magolikipa wazawa, itatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuwa na makipa bora?
No, ndio itakuwa vile. Kwa sababu gani? Wewe hauwezi kusema kwamba wawe kipa wazao kwa sababu hujaanza process kutayarisha makocha. Kwanza unatayarisha makocha wa makipa wanakuwa wazuri, wanaanza kufanya kazi na clubs, halafu baada ya mwaka au miaka 2 unaanza kutoa kanuni. Hii inakwambia mfano ulitokea hata Omani. Kwetu tulikuwa makipa wanacheza wakipa watu wa nje, ikafika wakati tukatoa amri kwamba kutoka kwa chama cha mpira na mashindano wawe makipa wazao, kwa sababu isiathiri timu ya taifa. Unajua atakuwa kipa kwa kaa nje, alafu kesho anaenda kushiriki na timu ya taifa, inakuwa anaathirika sana kwa performance yake. Lakini ni process, itafika wakati itakuwa tu makipa wazao na makocha wa makipa wazao. Mimi na uhakika kitu kama hicho.
Kozi ni ya muda gani?
Unajua hizi kozi zinatokana na level. Hii kozi D inakuwa siku 6, alafu kuna kozi level 2 walichukua wale jamaa inakuwa siku 10, alafu inakuja kozi level 3A hiyo inakuwa siku 14. 14 zinagawika siku 7, siku 7, alafu wanakuwa wanaendelea na zile workshop kila mwaka wanafanya workshop mbili kwa sababu kuendeleza.
Viwango vya magolikipa wetu wa Tanzania wazawa kwa maana Manula, Mshery, Metacha, Al-Salim unavizungumzia?
Wazuri sana, nimeshaangalia mechi, nafuatilia mechi ya Azam TV kule Omani, nafuatilia ligi ya klabu bingwa pia, makipa wazuri. Lakini sisi unajua ukifungwa goli unaangalia mtu wa mwisho ni nani, ni goalkeeper. Lawama inakwenda kwa goalkeeper, lakini kwa standard yao ni standard nzuri sana. Hii mpira ni part ya mistake, ni makosa. Ukifanya makosa inaweza kuwa goalkeeper, inaweza kuwa defender, inaweza kuwa nani, na hatuwezi kuwalaumu, lakini kwa performance ya makipa ni performance nzuri sana.
Coach, Tanzania one ni Aishi Manula, hakuna namna yoyote. Lakini sasa hivi amekuwa na ups and down baada ya kutoka kwenye majeraha. Kiwango chake unakizungumzaje? Kwa sababu tuna mashindano ya AFCON 2027 ambao sisi ni wenyeji.
Mimi bana, katika watu fan wa Aishi Manula, na mimi niliwahi kufanya kazi Simba na makipa kama nani Juma Kaseja nimefanya naye kazi, Ali nimefanya naye kazi, niliwahi coach makipa wa Simba. Aishi Manula kipa mzuri, lakini tusimwekee lawama nyingi kwa sababu lazima tufikirie alikuwa katoka kwa injury, katoka kuumia. Na kipa ukisimama miezi 6, miezi 7 au mwaka, wakati unarudi inataka kidogo time uingie ile standard ya games. Lakini anaanza kurudi polepole, hata ukiona kwenye AFCON mechi mbili za mwisho alifanya vizuri. Tusichukulie mtu, tusimjaji mtu kwa makosa. Kwa nini tusiangalie mazuri yake? Na mimi na believe atakuwa atarudi katika hali zaidi, atakuwa mzuri zaidi hivi na uhakika.
Tumalize, wito wako kama golikipa wazawa, una nini la kuambia?
Naambia nitaongea kwamba mimi nilikuwa kipa wa national team ya Oman, hata ukiangalia height yangu, na nilikuwa mwalimu, sasa nimefika FIFA. Kitu kimoja naambia mtu asi give up. Fanya kazi kwa bidii, kuwa on time, halafu ujiwekee malengo. Uwekee malengo yafuate, utafika tu.
Coach, shukrani.
Asante sana, asante.
Kwa majina naitwa Zela Steven, nimetokea Morogoro, kituo cha academy kinaitwa Mteule Secondary Football Academy. Mimi Mafunzo nayazungumzia kwa uzuri, yamekuja wakati sahihi na yamekuja vizuri pia. Tunasema hatuna timu bora bila golikipa bora. Kwa nafikiri hii program au project ya kutrain magolikipa coach ni nzuri. Tutaenda kutengeneza magolikipa wetu vizuri ili kutengeneza timu zetu ziwe nzuri, ziwe bora zaidi. Yeah.
Golikipa wa kike ambaye aliweka historia na kocha wa magolikipa wa kike mwanamke ambaye alipata nafasi ya kufundisha ligi kuu ni Fatma Omar ambaye sasa hivi ni kocha wa Simba Queen. Yeye ndiye alikuwa mwanamke kocha wa kike wa kwanza kwenye Premier League kufundisha timu ya KMC ikiwa na kina Juma Kaseja. Nini kimekuvutia zaidi akutamani kuwa mwalimu wa magolikipa?
Kutoka kwa Fatma vimenivutia vingi. Kwanza unajua wanawake vile yani kuna kwa kujilet down vile, lakini mimi vimenivutia vingi. Ana passion afu ni vile talented. Yeah. Kikubwa ni passion, mimi imenivutia passion yake. Yep.
Ulikuwa unamfuatilia Fatma Omar?
Yeah, namfuatilia.
Nini unachokipenda kutoka kwake?
Mimi ninachokipenda kutoka kwake anajiamini na yani anajiamini, yani of course anajiamini, hicho tu kikubwa. Afu ana ujuzi, ana passion, anakipenda kile anachokifanya na ndio maana anakifanya. Yeah.
Sawa, unazungumziaje magolikipa wazao? Neno lako ni lipi?
Magolikipa.
Neno lako kwa magolikipa wazao.
Neno langu kwa magolikipa wazawa, tunaenda kubuild it.
Unatuahidi hivyo kwenye AFCON.
Yeah. AFCON ni muhimu safari hii, tunaenda kujenga, tunaenda kutengeneza timu bora lakini kupitia magolikipa. Tunaanzia namba 1 afu tunakuja kutengeneza timu.
Nimependa kauli yako. Hebu irudie tena.
Ipi?
Hawezi kuwa timu bora.
Hatuwezi kuwa na timu bora bila golikipa mzuri.
Shukrani.
Asante.
Goalkeeper katika umri tofauti tofauti, kuanzia miaka 6 mpaka 8, 9 mpaka 11, 12 mpaka 15, 16 mpaka 19 na kuendelea huko juu. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa ambayo nadhani walimu wanaenda kuipata, lakini pia wanaenda kujifunza mbinu na mbinu tofauti tofauti, kwa sababu goalkeeping inabadilika, techniques zinabadilika kila inapoitwa leo. Kwa hiyo kuna maarifa mapya, kuna vitu vipya vinaongezeka kila inapoitwa leo kwenye idara hii ya goalkeeping.
Sawa. Coach, kuhusiana na goalkeeping Tanzania tulikuwa na makipa bora, kina Juma Kaseja, walikuwa kina Mambo Sasa, walikuwa kina Pondamali, lakini kuanzia kizazi hiki cha sasa hivi tumekuwa tutoe sana fursa kwa magolikipa wazawa. Tutazama timu zetu zinaongoza kuwa na magolikipa wa kigeni. Kwenye timu 16 za ligi kuu, basi ni timu 3 ama 4 ndizo ambazo zina magolikipa wazawa, lakini timu zote zina magolikipa wa kigeni na huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Athari yake ni
Moja ya athari kubwa inayotokana na uwepo wa wageni wengi especially makipa kwenye nchi yetu ni kwamba tunashindwa kupata makipa wa ushindani kwenye timu zetu za taifa. Hii inatokana na nini? Moja ya changamoto tulizokuwa tunazipata ni maandalizi ya hawa magolikipa. Namna gani wanaandaliwa na wanapokuja kucheza kwenye ushindani wanakutana na watu wa aina gani? Makipa wetu wengi hawana consistency katika performance kwa sababu ya maandalizi walioyapata tangu angali wadogo. Waliocheza nyuma, ukiangalia kina Mwameja, kina Manyika na wenzake, kizazi chake kurudi nyuma, utaona walikuwa wanacheza kwa ushindani sana. Walikuwa wanacheza kwa ushindani, lakini walikuwa wanacheza, nitumie kauli ya kusema wana passion kutoka moyoni. They were doing well kwa sababu walikuwa wanaweza kufanya kile ambacho wanakipenda. Mpira ilikuwa ni kama fun, ni kitu kinachotoka ndani ya moyo. Currently mpira umekuwa ni biashara professionally. Lakini makipa wetu, changamoto ambayo nadhani tunaiface, tunaiona ni wavivu. Moja ni wavivu, lakini pili ni watu wa kuridhika mapema, hawataki kushindana. Leo anakuja kipa mgeni, anakuta kipa mzawa, hutaki kuonyesha ushindani wa kushindana naye, na unaamini tu kwa sababu huyu amekuja mgeni basi wewe una relax. Kama tungekuwa tunakubaliana kuingia kwenye ushindani wa kushindana, sidhani kama tungekuwa tunapata makipa wachache kwenye nchi yetu ambao wangekuwa wanacheza ligi kuliko wageni. Na hata hao wageni wangekuwa wakija, basi wangekuwa wanajua kabisa kwamba hapa Tanzania kuna watu ambao pia na wao Wanapambana katika kupambania nafasi zao. Sasa wageni wakishakuja, wakishapewa nafasi ya kucheza, au wenyeji tulionao wana relax kwa sababu ya uvivu kwenye mazoezi, lakini pia asilimia kubwa unaona wanafanya makosa yale yale ya kujirudia ambayo hata walimu nadhani wanapokuwa wanarekebisha kwenye viwanja vya mazoezi ni kwa asilimia ndogo sana unakuta wanafanyia kazi. Kwa hiyo changamoto kubwa hii imetuonyesha wazi kwamba baada ya muda mfupi tusipochukua jitihada binafsi za kuweza kuona tunaisimamisha namna gani hii idara na hawa makipa tunawasaidia, tutapata shida sana kwenye timu zetu za taifa. Ashum leo Aishi Manula anaumia au Aishi Manula.